Sawa, once upon a time, hii ni sport quiz ya Uyui Media. Kwa mara nyingine tena, kama Kiingereza changu mara ya kwanza akitakuwa sawa, basi narekebisha. Leo mtaani nakuuliza swali moja tu kwamba kiatu cha mchezaji mpira kinatoka kiwandani kikiwa kina volti ngapi? Yani voltage. Na tunafahamu volti ni mambo katika umeme huko. Kwa hiyo kiatu kiweza kuja ama kiwa kinakuja huwa kijaga namba volti, kinakuja kiwa na namba tu ambapo mchezaji unachagua uvae namba gani. Sawa, twende mtaani tukasikie majibu yao, wataniambia nini. Lakini bila kusahau bwana, nyuma ya kamera yupo mtaalamu Moody Graphics ambaye pia na yeye mwenyewe nilimuuliza kwamba kiatu cha mchezaji mpira kinakuja na volti ngapi, akanijibu. Siwezi kutaja hapa, lakini mtamuona video yake baadaye. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Uyui Media, ku like, comment na kushare. Hivi kiatu cha mchezaji kinapotoka kiwandani maximum kabisa huwa kinakuja na volti ngapi?
Yategemeana na mguu kwanza wa mtu.
Hivi kiatu cha mcheza mpira kwa mfano kama kiatu cha Ronaldo, tunafahamu Ronaldo anavaa size namba 13. Maximum kinapotoka uwanjani huwa kinakuwa na volti ngapi? Kadiria tu.
Volt kama 20 volt.
Yani volt hata kwenye viatu pia ipo.
20 hivi.
20 kwa kiatu cha mpira.
Si ndio kinamtosha yule mchezaji? 20.
What?
20.
Get out of here.
Haipungui.
Kwani kiatu kina
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Fanya hivi kwanza. Imeisha hiyo. Sawa, hivi wewe mshabiki wa timu gani?
Mi Simba Sports Club mnyama.
Simba dam dam. Mchezaji gani ambaye unamkubali pale Simba?
Ah, ise pale Peter Banda.
Peter Banda. Fundi mwenyewe.
Peter Banda.
Sawa, hivi kiatu cha Peter Banda kinapotoka kutengenezwa kule Marekani, maximum kabisa kinakuja na volti ngapi?
Voti yani namba 11.
Peter Banda ina volti 11.
Peter Banda 11.
Ushakiona?
Shakiona ndio.
Wapi?
Mwinyi salikuja Mwinyi hapo.
Alipokuja juzi? Ah, ndo maana basi.
Tumepiga naye picha sana.
Ndio maana umebahatisha bwana.
Hamna wewe kweli.
Umebahatisha, ulijuaje?
Ah, mwenetu tumepiga naye hadi picha nini?
Hapo kaangalia hadi mguu.
Hadi mguu kabisa chini.
Ah, basi akatisha sana Peter Banda bwana na 12 volt kiatu chake anachokivaa bwana.
Peter Banda, hii hapa Peter Banda.
Mwambie wewe unajua mimi.
Unajua mimi wewe?
Get out of here. Sema, na, bafu,
Ni kiatu cha mcheza mpira yeyote yule. Mchezaji mpira. Maana sasa hivi kuna viatu vimekuja vya kisasa, nategemea. Ni maximum kabisa kinavyokuja kinakuwa na volt ngapi?
Maybe labda kwenye 9 hivi.
Huu ni kwa mguu mkubwa sasa.
Kwa mguu mkubwa ya.
Na kwa mguu mdogo
Maybe unakuta labda kuna size, kusema labda kuna size 7 au 8.
volt ya kiatu.
Yeah, somewhere unasema kitu kama hicho.
Sawa sawa brother.
Okay, thank you.
Shukrani sana. Nipe tano. Hizi ngapi?
Ne 4 4 Phoenix.
Hizi ni 4.
3 C4.
3 eh? Okay. Sawa, hivi kiatu cha mchezaji mpira kinapotoka kiwandani maximum huwa kina volt ngapi?
Voti kulingana na namba. Kulingana na namba ya Mungu, nyewe waandishi wa habari. Kulingana na kuna namba 12, namba 8.
Ina volt ngapi?
Voti ngapi urefu au kuna maana kuna namba 8, 7.
Ambayo kenyewe kinakuwa na volt ngapi hicho kiatu?
Kuna namba 12.
Chenyewe kinakuwa na volt ngapi hicho kiatu?
Ah, ni urefu ni urefu.
Ambayo volt yake ni kama ngapi?
Eh?
Ambayo volt yake kama ngapi unaweza kukadiria?
Ah, voti mpaka upime futi pale.
Nikapiga hata 64 au inategemea.
Inategemea na mchezaji anavaa vipi.
Kama cha Morrison kina volt ngapi? Wewe si mshabiki wa Simba?
Morrison au Barcelona.
Sasa hivi kiatu cha mcheza mpira maximum kinapotoka katika kiwanda, kile kitengenezwa kinakuja na volt ngapi?
Kwa kukadiria, kwa mimi, kwa uelewa wangu, kiko imara kulingana na kazi yake anayoifanya. Ni tofauti na sisi ambacho tunavaa tu kwa kupendeza, lakini wenzetu kuna boti zao.
Zinategemea, yani kwa sisi tunavaa lakini vya kwao vina volti zao.
Zina volti vyao.
Sawa bwana, wazee wananiambia kwamba hii ina volti yao, lakini mzee pia ananiambia yafahamu, lakini mimi ninavyojua bwana, volti inapatikana kwenye umeme tu, kwenye viatu bwana hiyo haipo. Seti?
Inawezekana.
Inawezekana. Au nimekosea?
Hapo umetukumbusha.
Mimi ni mpenzi sana wa timu ya Simba.
Simba Sport Club.
Ndio.
Mchezaji gani ambaye unampenda ni kumuona kwenye club ambaye siku asipokuwepo basi wewe uangalie kabisa mpira?
Kwa binafsi yangu mimi naumia sana nikimkosa mtu mmoja anaitwa Lali Bwalya.
Lali Bwalya. Sawa, Lali Bwalya kiatu chake mpaka kinatoka kiwandani kule Marekani. Kinakuja Tanzania anakivaa. Huwa kinakuja maximum kabisa na volt ngapi?
Sasa hapo siwezi kujua, kuna mwingine anavaa 8, kuna mwingine anavaa 9, mwingine anavaa namba 10.
Volt.
Siwezi kujua.
Volt 8 9. Mpaka 10.
Mpaka 10.
Mchezaji anavaa kiatu volt 8 9 mpaka 10.
Kila mmoja ana mguu wake na kila mmoja mchezaji hauwezi ukajua huyu mchezaji ana mguu gani.
Viatu huwa vina volt maximum.
Vinakuwa vinatofautiana. Kuna mwingine anavaa namba ndogo, kuna mwingine ana mguu kubwa kabisa yani.
Ambao unakuta mpaka volt 40.
Hamna mpaka 10, 11.
Okay, ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Shukrani sana bwana kiongozi.
Asante.
Kiatu maximum kiatu cha mcheza mpira kikiwa kinakuja Tanzania ama kabla hajakifungua kwenye box huwa kinakuwa na volti ngapi kabla kukichezea?
Kuna volt tena? Hapana, sina uhakika kama huwa kina volt.
Lakini kwa kukadiria kina
volt kabisa. Maana volt ni za umeme hizo. Volt.
Volt kwenye viatu pia.
Hapana, hiyo kitu sijaisikia hiyo.
Si mpya. New World Order.
New World Order, hapana. Hiyo sijaisikia hiyo kitu hiyo.
Kwa nataka kusemaje sasa? Hamnaga volt.
Hamnaga volt.
Kabisa.
Hamnaga volt kule.
Kiatu cha mpira.
Hamna.
Oh my God. Wow. Sawa, lakini ni kinyonge sana, lakini mwisho siku tumepata majibu ya kile ambacho tunataka kukitafuta kutoka kwa wadau mbalimbali wa kimichezo, lakini sio kimichezo tu, bali kuna watu wengine ambao wafahamu michezo. Umesikia majibu yao kuhusiana na watu wanakuambia eti kiatu cha mcheza mpira kina voltage, na wengine majibu yao kama umesikia hivyo kina voltage kadhaa, lakini ukweli ni kwamba kiatu cha mcheza mpira kinakuja kiwa kina voltage ni huwa ni namba tuna ukubwa ambao unachagua wewe kuvaa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mode Graphics and the camera, na hii ni Uyui Media, Mr. Kim Sports. Ciao. Mimi najua hapa lazima utapata.